Ana nguvu sana.
Eh.
Basi hapa yani kinachotakiwa tujipange. Tutajua sisi yani tukifika pale tutajitahidi jinsi ya kuongea naye asiweze kumsaidia yule mdada yule. Utafanya mambo yako. Baadaye nini? Utaitafuta. Haya, haya, nenda mwana.
Nakuomba usirudie tena kuja hapa kuweka dawa zako. Umenisikia? Usirudie tena kuweka dawa zako hapa, sababu hili ni bwawa, ili bwawa ni la mashetani. Umesikia?
Umesikia?
Sasa kwa hiyo leo nitakupa adhabu ya kunibeba mimi. Umenielewa? Umesikia? Umesikia? Sababu hili ni bwawa, ili bwawa ni la mashetani. Umesikia? Usirudie tena kuweka dawa zako hapa, sababu hili ni bwawa, ili bwawa ni la mashetani. Umesikia?
Tumbwi tumbwi mwitumbwila tumbwi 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 mwitumbwila tumbwi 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 mwitumbwila tumbwi tumbwi tumbwi
Nyama ni tamu nyama. Nyama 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 ni tamu nyama. Nyama ni tamu nyama. Nyama kunoga nyama. Nyama kunoga nyama. Nyama kunoga nyama. Nyama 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 ni tamu nyama.
Nyama kunoga nyama.
Maisha yangu giza, mapenzi giza, uganga giza, usanii giza, maisha giza, mapenzi giza, uchawi giza, maisha giza, kila kitu gizani.
Tumbwi mwitumbwila twim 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 tumbwi tumbwi mwitumbwila twim tumbwi tumbwi mwitumbwila tumbwi.
Unasemekana kuna mdada amekuja anakuja kumsaidia. Kwa nini unakuja kumsaidia?
Hapana, huyu sio Kishimo.
Huyu ni nani?
Mimi ndio Kishimo. Kwa nini hamnioni?
Wewe unajua wewe tujui, yeye anatusikia.
Unatujua sisi? Au tujui?
Sasa nakuonya, nakwambia hivi.
Unatusikia tu Tunakuonya.
Mwambie huyo Kishimo wako yo.
Tumwambie huyo Kishimo wako.
Hii maji anayoyaingia sio type yake.
Hii anayoingia hayawezi.
Mwambie tutamfanya kitu mbaya.
Mwambie tutakuja kwa mara nyingine.
Na mwambie huyo Kishimo wako yo. Tukirudi hapa sio sisi tena, tunakuja kivingine.
Mjipange vizuri sana, watoto wadogo sana nyinyi. Hata hapa mujai.
Mbona kuna sauti naisikia? Huyu Kishimo anaonyesha yuko hapa hapa.
Mimi mwenyewe.
Mimi mbona sisikii hiyo sauti?
Au sikii hiyo sauti?
Umenisikia? Usirudie tena kuweka dawa zako hapa, sababu hili ni bwawa, ili bwawa ni la mashetani. Umesikia?
Hivyo una akili timamu wewe?
Haya, wewe mtihani tu umenikuta mimi.
Hakuna hata cha mtihani, wewe hauna akili. Yaani wewe kukimbia jini na kwenda kumtupa mtoto wapi na wapi? Na kwa jini yupi pale wa kumfanyia wewe mkimbia? Sio kamwacha mtoto mdogo kama yule anaingilia wapi? Hamna kama cholia ninaondolewa unafiki wako hapo bwana wewe. Wewe hauna akili. Unafanyia kutupa mwanao. Hivi ile siku nakumbuka ulikutana naye Tanga pale mtaani.
Eh, nakumbuka.
Basi labda tujaribu kuingilia ile njia ambayo tulikuwa kumwacha kule mtoto. Ule mtoto wa kike wangu jasho linanitoka na haha. Wala pa kuiweka roho yangu sipajui. Ehe, mwenzangu ile njoo ukaingilia ulikutana naye na yule jini noka nimekwambia. Na ndo mnaenda kwa mganga, mlimkuta mganga.
Unajua kuna siri katika maisha yako. Kilichokufanya ukute Falhia na ni mimi. Ukaanza kuambia habari zangu zinahusu nini?
Mimi mwenyewe.
Yupo hapa hapa. Amna, sio kweli. Kishimo yupo hapa hapa. Wewe Kishimo yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndio Kishimo.
Hebu tuambie Kishimo yuko wapi?
Mbona mnioni?
Ila utaingia kwenye matatizo. Matatizo unayoingia haya hayakufai wewe. Sawa, sisi tunaondoka.
Watoto zenu.
Tumbwi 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 mwitumbwila tumbwi tumbwi mwitumbwila tumbwi twim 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 tumbwi tumbwi mwitumbwila.
Mbona hakunijua? Mbona hakunijua kama kweli wachawi?
Mara nimekutana na jini, jini wewe nani yako? Yanakuhusu?
Hivi anajielewa.
Sasa Litakalo kutokea katika maisha yako usijutie na mimi.
Na wewe sikia, mwanao kapakwa.
Eh, hebu lete ladha.
Anirudie ladha ile ile.
Sasa hapa si tupo studio.
Tupo studio, ndio maana nikauliza. Producer, tunarudia ile ile kama tulipiga kama siku lile au tunarudia nyingine?
Imba nyimbo nyingine.
Kuna nyingine.
Ah, subiri kwanza, bosi hapa amefika hapa. Subiri nje mara moja.
Hapo hakuna shida, bosi ndo ameingizana.
Eh.
Kwa mimi nakupisha.
Hapo mimi nakaa. Oh my God. Ndugu mtazamaji wa Vocha TV, hapa naona kuna ugeni hapa umefika hapa.
Karibu shoga yangu.
Habari zako za hapa?
Salama, vipi hali?
Safi, uko poa?
Eh, mzima.
Na shoga yangu umeadimika tangu umepotelewa na mwanao.
Shoga yangu ndo nipo na mawazo yangu kama kawaida.
Eh, ndo upunguze mawazo, hebu kwa nikusaidie kuchambua mchele kwanza.
Maisha giza, mapenzi giza, uchawi giza, maisha giza, kila kitu giza.
Wewe Faria. Wewe si Faria. Mbona unijibu? Faria. Okay, yote tisa. Tangu ile siku ulioniacha kwenye nyumbani na mke wangu, ile siku kutoka piga gofu mpaka leo hii naona uko kimya. Shida nini? Eh? Au tayari na siku hizi tayari ushapata mwanaume mwingine au? Okay, sikia, tangu ile siku pale mimi tumeachana mke wangu, na isitoshe baada kutoka pale nyumbani nimeibiwa nguo zangu, ile begi pia nimeibiwa, na hapa nilipo sina hela, sina nini, nipo hivi hivi kama unavyoniona. Kwa tuondoke nyumbani Faria.
Hem, niache. Story hiyo mbona mimi sielewi? Story hiyo unaijua wewe, mimi sijui.
Sifanyie Faria.
We, samahani.
Tuondoke nyumbani.
Sitaki, kwani vipi?
Tuondoke nyumbani Faria.
Sitaki, mimi sikujui.
Eh?
Hem, niache na hamsini zangu. Ukiona mtu amekaa anatulia anajua na mawazo yake kuna vitu anavyofikiria. Mimi sikujui.
Sio kweli. Mimi nakujua Faria. Tuondoke nyumbani Faria.
Sitaki, niache.
Tuondoke nyumbani.
Jamani, kwani binadamu mkoje?
Tuondoke nyumbani Faria.
Sitaki, niache.
Shoga yangu, kwa mnyonge mwenye maskini alabi. Kwani TV yako haifanyi kazi?
Hamna, inafanya kazi wewe acha.
Sasa kama inafanya kazi shoga yangu, si utasikia unalipuliwa humu na mabomu, unabaki kuangalia taarifa habari.
Si unajua
Siku hizi kuna matukio mengi mengi.
Unajua mimi na majonzi sana toka mpotea mwanangu.
Eh, ndo mdongi nenge kwa unajichangamsha na TV basi. Kwani si basi bila kuangalia.
Basi wewe fungulia tuangalie.
Enda tutaona mabomu ya Ilala huko.
Nikabidhi maiki mwenyewe.
Asante, asante sana. Mimi ni meneja wa Vocha TV. Kwa majina anaitwa Samata Kingorwa. Nimemuokota mtoto maeneo ya
Basi
Mwanangu jamani, wao.
mabondeni. Mtoto huyu simfahamu mama yake wala baba yake. Kwa hiyo kama mtu wote alipotewa kwa mtoto
Faria. Da. Ah, na siku hizi bwana hivi kazi ndio basi amshaga hili hapa. Da.
Nilikuahidi lazima nitakufanyia jambo baya katika maisha yako. Nilikuahidi lazima nitakufanyia jambo baya katika maisha yako. Nilikuahidi lazima nitakufanyia jambo baya katika maisha yako.
Kwa mtoto aje stesheni moja kwa moja hapa
Mwanangu.
Mimi nilikwambia ataonekana, tukata moyo maskini alabi mnyonge waka ndo mwanao tukamuona.
TV kumchukua mtoto wake, kwa sababu takriban leo ni siku ya tatu bado nipo na mtoto huyu.
Haki ya Mungu hata siamini.
Kumbe maskini aliokotwa.
Kwa hiyo taarifa ziko hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwanangu.
Nadhani Hakuna baya iliyotokea katika studio yetu, si ndio?
Eh, hakuna shida, hakuna shida.
Mwanangu hadi huruma.
Yaani juu nilikuwa na matumaini lakini muda mwingine nikaa kidogo.
Yaani hao watu wa kike hao changamoto kubwa sana kwa sasa hivi, maana ni kama wawili tu, maana yake ndio hapo walifika.
Imani sina. Maskini jamani.
Ah, basi asante sana kijana wangu, DJ wangu Mapende, endelea na shughuli zako. Mimi ngoja nitoke kwanza kidogo na huyu mtoto niendelee kumlealea, huenda wazazi wake wakaja moja kwa moja kumchukua. Moja kwa moja.
Anaitwa Kingolwa.
Ai, shoga yangu basi nifaa shoga yangu nipeleke. Maana nakwenda nakwambia shoga
Kumchukua mtoto wangu kwa sababu
Twende shoga yangu, wala usijali, ninakujua mpaka kwake.
yangu mwanangu, yaani siamini kabisa nakwambia.
Basi hata nitafune
Ai, shoga yangu chukua kama kataka wote chukua tu. Toka furahi.
Shukrani sana.
Vile nilivyokosa, namwomba Mungu anijalie, kila nikiamka anipatie. Vile nilivyokosa, vile nilivyokosa, maisha yangu giza, mapenzi giza, uganga giza, usanii giza, maisha giza, mapenzi giza, uchawi giza, maisha giza, kila kitu gizani.